Tanzania Adapts Podcast.
Hello Tanzania na karibu tena. Hii ni Tanzania Adapt Podcast, na kama unavyojua kwenye podcast yetu tunaongelea masuala mbalimbali yanayohusiana na mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini masuala ya jinsia pia tunaingizia humo na utawala bora. Tumekuwa tukiangalia topics mbalimbali ambazo zinahusiana na namna bora ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, tukiangazia teknolojia, tukiangazia fursa, lakini pia namna mabadiliko ya tabia nchi yanavyoweza kuathiri sekta mbalimbali hapa kwetu Tanzania na solutions mbalimbali kwenye eneo letu sisi kama Watanzania tunaweza kufanya nini ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Na unaweza kutupata kupitia YouTube Tanzania Adapt Podcast to follow. Tunashukuru sana kwa sababu umekuwa ukisubscribe, lakini pia una follow account zetu za YouTube, na pia tunaendeleza mjadala huu kupitia Twitter. Tunashukuru sana kwa support yako. Sasa kabla sijamtambulisha mgeni wangu ambaye leo niko naye, nimefurahi sana kumpata. Bwana, bidhaa za chakula zimepanda. Tukienda sokoni mchele ni ghali, mahindi yamepanda sana bei, maharagwe watu wanalalamika bei imepanda sana. Na tunajua pamoja na kwamba kuna sababu nyingi sana ambazo zinaweza kuwa zimesababisha bei kupanda, sisi leo kwenye podcast yetu tunataka kuangalia kuanzia ile chini kabisa kwenye eneo la uzalishaji wa bidhaa hizo za chakula. Tunajua kabisa tukiongelea hivyo tunagusa moja kwa moja sekta ya kilimo. Na sekta ya kilimo imeathiriwa pakubwa sana na mabadiliko ya tabia nchi. Sitataka kuongea sana, niko na mtaalam, mwenyekiti wa Chama cha Waandishi wa Habari za Mazingira Tanzania, JET, anaitwa Ellen Otaru-Okedion. Ellen, nimetamka jina lako vizuri?
Nafurahi sana umetamka vizuri, na pia nimefurahi kwamba tunaachana na my title zetu kwa sababu dokta, mwalimu, nani nani tunaacha. Ya, asante sana.
Sawa, na nimefurahi kwa sababu mjadala huu unatugusa moja kwa moja sisi kama wanawake pia, kwa sababu tunapika chakula nyumbani, lakini pia tunajua kabisa wazalishaji wakubwa wa chakula hapa Tanzania ni wanawake, ni wakulima. Hem, sema zaidi kuhusiana na hilo. Tunajua kabisa population ya Watanzania wengi wako vijijini na wazalishaji wa chakula kule vijijini ni nani, Helen?
Ni wanawake, na sio Tanzania tu. Ulimwenguni ukiangalia katika nchi nyingi za ulimwengu wanaoshughulika na ardhi ni wanawake. Wanawake kwanza duniani tuko wengi zaidi kwa uwiano kati ya wanaume na wanawake, lakini pia unakuta wanaume ndio wanakwenda katika kazi zingine za kufanya labda ujenzi, kukarabati wa nyumba, labda teknolojia, mashine, udereva, lakini anayebaki na mtoto, watoto na ardhi ni mwanamke. Kwa hiyo nakuta hiyo hatma ndio iko juu yake.
Na Ellen, leo kwa nini nimeamua kwamba tuiunganishe hii topiki yetu ya mabadiliko ya tabia nchi ama kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi pamoja kwa moja na sekta ya kilimo na uzalishaji wa mazao ya chakula ni kwa sababu tafiti zinatuonyesha kwamba climate change, athari kubwa kwenye sekta ya kilimo imeongeza ukame. Tunaona kabisa ukame unatokea, tunaona kabisa kuna hali ya mvua zisizotarajiwa. Tuliangalia hata kwenye podcast zilizopita, mvua hazitabiriki sasa hivi, wakulima wanakuwa wanapata changamoto katika uzalishaji wa chakula. Hebu tuambie Ellen, kwa nini ni muhimu kuangalia usawa wa kijinsia katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kwa maana ya kwamba kuanzia kwenye mipango mbalimbali ya serikali ya kuangalia namna kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi hasa kwenye sekta mfano ya kilimo?
Tukiangalia mabadiliko ya tabia nchi na sekta ya kilimo, naomba pia tuangalie kwa upande mpana zaidi.
Karibu sana. Ndio eneo lako hilo.
Kwanza nirudi kwanza kwenye mfumuko wa bei za chakula. Nikijikita moja kwa moja kwenye masuala ya uzalishaji na masuala ya tabia, mabadiliko ya tabia nchi na uhifadhi wa mazingira.
Kabisa.
Nitaacha mambo ya kiulimwengu. Kitu cha kwanza tuangalie kwamba mwananchi ile ardhi anayoitumia kijijini kwake tangu amezaliwa ameikuta ile ardhi. Kwanza mwanamke, je, amerithi ile ardhi? Mtoto wa kike anapozaliwa anaishi katika kijiji fulani, anakuja anaolewa, anahama pale alipotokea kwenye mji wake. Anahamia kwenye mji wa mume wake.
Ndio.
Tayari anabidi abadilike, atambue ile ardhi iliyokuwepo kule ikoje. Huku labda amezaliwa katika mkoa analima mpunga, anaolewa anaenda kwenye mkoa ambao analima mahindi, lakini hajafundishwa kulima mahindi, hajui zao la mahindi likoje, anahamia kule. Tayari tunaona changamoto moja ya kwanza.
Ya kwanza.
Sijui kama ni ya kwanza, lakini ni mojawapo. Yeah. Sasa atakapofika kule atakutana na kitu kingine ambapo tunasema ile ardhi na ile eneo, je, liko katika Eneo liko katika mazingira gani? Kuna wanyamapori, kuna binadamu, kuna miji karibu yake. Uharibifu unaotokea wa mazingira wa ile eneo upo au haupo, na unatokana na nini kama upo? Hiyo ni tunaangalia ya pili. Lakini sasa tunapoangalia kwenye masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, umetamka ukame. Huo ukame hautuhusu sisi binadamu pia peke yetu, unahusu na wanyamapori ambao wanajikuta sasa wanahama makazi yao wakitafuta maji. Wanapotafuta watakutana na mashamba ambayo wamelima binadamu, wataharibu yale mashamba, matokeo hakuna mazao. Yule mkulima anapata hasara. Kwa hiyo atakapolima baadaye akakutana na mazao sasa katika eneo lingine, atayapandisha bei kwa sababu anafidia hasara aliyoipata huku nyuma.
Huko nyuma.
Kwa hiyo tunaona sababu mojawapo pia kwamba lazima ufidie hasara. Nitakupa mfano watu waliolima mpunga. Kwa mfano mwaka huu watu wamelima mpunga, maji yalikuwepo kwa sababu nitakupa mfano halisi kabisa wa mtu nayefahamu.
Ndiyo.
Amelima mpunga, maji katikati ya mto, kando kando ya mto, maji yalikuwepo kila kitu, lakini kilichokuja kuharibu ule mpunga na hakupata hata zao moja na nyeheka zaidi ya 20 ni ndege.
Wacha.
Ndege wameharibu mali yake yote, yani mpunga ambao ndio alikuwa anaenda kuuvuna, wakaharibu wote, wakala ndani ya dakika chache. Kwa hiyo kwa ndege wametokana na wapi? Wametokana na kwamba kule ambapo wa kawaida mpunga ungelimwa hawakuwepo. Yani hakukuwa na mazao, hakuwa na mpunga kwa sababu sio wote wamelima mpunga kutokana na mabadiliko ya tabia nchi na maji ya kupatikana katika eneo kubwa. Kwa hiyo mpunga uliokuwa katika eneo moja ndio ikawa chakula cha hawa ndege wote.
Ndege wote. I say.
Ndio. Otherwise wangekuwa distributed, wangeenda kwenye mashamba mengine.
Yes.
Kwa hiyo unaona jinsi mabadiliko yanavyokuja ku affect kwa mkulima. Kwa hiyo huyo mkulima siku akivuna mpunga kwenye mkoa mwingine atauza bei ile ile ya siku zote.
Hapana, lazima apandishe bei.
Umeona eh?
Kwa sababu root cause iko kwenye kule kwenye kuzalisha kwanza.
Kabisa.
Afidie hasara.
Kabisa.
Wow.
Kabisa.
Na tunaona kabisa kuna mikakati mbalimbali ambayo inafanyika ya kuongeza uwezo ama kuongeza uwezo wa kiteknolojia kukabiliana na haya mabadiliko ya tabia ya nchi. Na tunaona kabisa kuna baadhi ya wakulima ambao tayari wanatumia teknolojia nyingine, mfano sijui greenhouses ama wanatumia mbinu tofauti tofauti kwa sababu tayari inatokea. Kwa nini ni muhimu kumhusisha mwanamke ama kumweka mwanamke mstari wa mbele, kuona kabisa anashirikishwa kwenye kupata hizi teknolojia ama kujengewa uwezo kuweza kuzitumia hizi teknolojia?
Unajua mtoto wa kike anapokuwa kando kando na mtoto wa kiume, utakuta mtoto wa kike katika mazoea yetu, mila na tamaduni na desturi zetu zinafanya mtoto wa kike ndio anayefanya kazi za nyumbani, mtoto wa kiume anaenda shule au anacheza mpira na kadhalika.
Ndiyo.
Kwa hiyo yeye ndio atakuwa anaenda katika mstari ambao hauhusiki na kazi za kila siku. Kwa hiyo tunaona kwamba ni muhimu mtoto wa kike ajengewe uwezo wa kuelewa, sio kupiga deki na kuosha vyombo na kupika tu, bali hata ile ardhi ambayo yeye ndo analima anamsaidia mama, kwa sababu mama anapokwenda shambani atakwenda na mtoto. Hebu tembelea mashamba ya kahawa, tembelea mashamba makubwa ambapo anaenda kuvuna, utakuta mama yuko na mwanae mgongoni amemfunga kanga, anatumia jembe au anachuma kahawa.
Anatumia jembe.
Mimi nimetembelea sana mashamba, nikiona wakina mama wanafanya kazi shambani na nawasaidia. Unakuta mama ana mtoto kachanga kana miezi 6, miezi 7, miezi 8, amembeba mgongoni, mwingine kifuani, na mwingine yuko kando kando hapo analia, yuko karibu na mama, kwa sababu mama hana mtu wa kumwachia watoto nyumbani, hana huo uwezo, hana mtu huyo kifedha, lakini pia katika rasilimali watu nyumbani. Kwa hiyo unakuta mtoto wa kike tayari anamsaidia mama tangu akiwa mdogo sana kuwepo pale naye shambani na anakwenda naye.
Ndiyo.
Sasa hana mbinu. Huyu ni mwanamke ambaye anafanya kazi kwa teknolojia yake au uelewa wake wa kutumia ile ardhi na kulima na kufanya kazi zote za shambani, ni kile alichokiona kwa mama yake.
Miaka na miaka hiyo mama anatumia jembe.
Ndiyo, ni kurithi. Mama ametumia jembe, mama ametumia mpini, mama amechuma huku, amefanya hivi.
Ehe.
Lakini ukimuuliza kwa nini unafanya hivyo, haelewi. Ni kwa sababu mama amefanya na mimi nafanya. Lakini na mama naye alikuta anafanya. Na utakuta amefanya hivyo kwa sababu akijua kabisa natakiwa kutumia zana fulani, lakini kwa sababu hana hiyo zana, anatumia zana mbadala. Mtoto akiona mama ametumia zana mbadala, nadhani hiyo ndio zana sahihi. Unaona? Kwa hiyo tunachosema ni muhimu sana kuwekeza kwenye elimu ya watoto wa kike masuala ya matumizi ya ardhi na kulima, sio wakiwa watu wazima.
Wakiwa toka wadogo, yani kwenye ule umri ambao wanaweza kushika vitu, wanaweza kuwa curious, wanaweza kuadapt haraka na kujifunza.
Yaani umejibu vizuri sana. Na tunaanza shuleni.
Katika mazingira yetu ya Kitanzania, Ellen, shule inaturuhusu kupata hizo mbinu ama kwa sera zilizopo sasa hivi, kwa mazingira yaliyopo sasa hivi, tunapata hizo mbinu?
Hatupati kwa sababu hatuweki msisitizo, lakini fursa ipo. Na ndio.
Kwa namna ipi? Nataka sasa tujadili hiyo fursa, niambie.
Unajua katika mitaala yetu tuna fursa kubwa sana kwa sababu shule zetu kwanza zina mitaala ya kujitegemea. Si ndio? Kuna somo la siasa, kuna somo la mazingira. Sasa tutumie ile masomo kutokana na mahitaji ya binadamu ya karne yetu ya sasa hivi, na tukizingatia swala kubwa kabisa la uhifadhi wa mazingira, uhifadhi wa maliasili, lakini tukiangalia tunakabiliana na tabia nchi, kwa sababu Afrika kwa ulimwengu wetu wa masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, nchi za Afrika ama zile zilizokuwa kusini, tunasema kusini mwa Sahara, ama kuna siku hizi tunasema kaskazini na kusini, sio nchi zilizoendelea na zinazoendelea. Kwa hiyo tunasema nchi nyingi za Afrika na za kusini, sisi tunatakiwa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, wakati wenzetu za nchi za kaskazini wao wanatakiwa kuzuia, kudhibiti na kuzuia mfumuko mkubwa zaidi wa mabadiliko ya tabia nchi.
Ndio.
Ni vitu viwili tofauti.
Adaptation and mitigation.
Adaptation, yes, and prevention, mitigation, kule ndio north. Sisi south we are supposed to adapt kwa sababu we are not the causes of the climate change effects.
Yes. Climate change effect.
Yes.
Sawa sawa. Sasa Ellen, nataka tuongee kwa mifano. Kwa mfano kama umetaja hiyo masomo mbalimbali ambayo tayari yako shuleni, masomo ya siasa, masomo ya stadi za kazi, mifano midogo tu inaweza kuwa ipi? Kwa mfano kama tuseme kuna shamba pale shuleni, watoto hawa waanze kupewa mbinu ndogo ndogo za kuanza kufanya vile sijui wanasema vitalu nyumba, greenhouses au iweje. Nataka tu tupate mifano halisia ambayo hata mwalimu akisikiliza sasa hivi anaweza kusema kumbe kwenye shule yangu mimi naweza kuanza na initiative 1, 2, 3 na ikasaidia kujenga uwezo kwa hawa watoto wa kike ama kwa hawa wanafunzi wetu kupata hizi teknolojia za kisasa za kilimo.
Unajua shule zina mashamba, shule ambazo hazina shamba zitakuwa bado na ardhi kwa sababu kila shule ina kiwanja.
Ndio.
Kwa hiyo tukiangalia kwenye zile shule ambazo zina shamba, kama ulivyosema, ni muhimu vile vitabu na ile taarifa ambayo inajulikana ya jinsi ya kulima katika udongo ule wa ile eneo, basi watoto wafundishwe.
Ndio.
Lakini wasifundishwe la eneo ile peke yake. Tukumbuke mtoto wa kike ataolewa, atahama mji. Kwa hiyo lazima ajue jinsi ya kurutubisha udongo kwa masuala yote. Walime kwa vitendo na wajifunze kwa vitendo. Kwa wale ambao hakuna mashamba, hakuna ardhi, jamani, kuna makopo. Ndio yale yale tunasema tubadilishe mfumo. Watu wanalima wakiwa gorofani mjini Dar es Salaam na mikoa mingine mikubwa. Watu wanaishi gorofani lakini wana makopo, wanavuna nyanya, biringanya na mboga mboga nyingine ndogo ndogo. Kwa hiyo pia tujaanza kubadilika na kuangalia, na hiyo inasaidia katika kuboresha masuala yote ya teknolojia, lakini na mfumo wa sayansi, kwa sababu unakuwa unafanya experiments. Nikiweka udongo huu, nikaweka hapa, utakuwa unaona jinsi inavyoelekea na unavyopanda na kuvuna. Lakini hiyo itapelekea kitu kingine. Pale ambapo unavuna na mbona mboga mboga zimekuwa nyingi zaidi, unaanza sasa kufanya watu wanasema value addition na kufanya conservation of ile product, yani kuhifadhi kile chakula kwa ajili ya kutumia siku za baadaye. Ukishavuna leo mkala ikatosheka au ukauza, nini kufanya kwa ile ambayo imekuwa ya ziada? Ile sasa inasaidia aidha kuboresha masuala ya chakula, ambapo ndio msimu wa lile zao litakuwa limeisha, umevuna. Lakini pili, itasaidia kuuza kwa watu wengine ambao hawana. Matokeo unapata hela, mwanamke ana sasa anaanza kujikimu kimaisha kwa sababu atakuwa amefanya kitu cha kuuza. Lakini tatu, itamfanya aanze kuwa mbunifu na aanze kutafuta fursa ya kutengeneza ile mali ambayo ile bidhaa anayovuna, afanye nini na yale majani au ile mboga aliyovuna, afanye nini ili aongezee thamani yake, ili aiuze kwa gharama kubwa zaidi. Unaona, kwa mfano ukitumia, kwa mfano ukavuna let's say maembe. Embe moja shilingi 500 labda, si ndio? Au kwa kijijini itakuwa 100, 200. Lakini atakapochukua ile embe akalisindika, alafu akalifunga vizuri, ataliuza kwa 3000.
Lakini akafanya kitu kingine, akatengeneza achali ya maembe, akafunga kwenye kopo, atauza kwa 5,500.
Wow.
Kwa hiyo unaona tayari anafanya nini?
Kuongeza thamani.
Sawa kabisa.
Na ulivyosema hivyo, ulivyosema hiyo mbinu hizo, nimeona hata wanawake wa mjini wanaweza wakafanya, sio tu kijijini.
Wa mjini tayari wanafanya, lakini sasa mimi nachosema tusisubiri mwanamke amefika mahali anaanza kuhangaika kwamba jamani natafuta kipato nifanye nini. Mfundisha akiwa mdogo, usimfundisha wakati amefika mahali. Unajua kuchukua kujifunza nachukua muda. Hata kama ni wiki. Ndani ya hiyo wiki unakula nini? Watoto wako wanakula nini? Kwa hiyo unamwacha mwanamke anafedheheka akitafuta ile elimu. Akishapata elimu akafanya sasa kwa vitendo, apate ile bidhaa apeleke sokoni. Miezi mitatu imepita. Anaishije hiyo ndani ya hiyo miezi mitatu?
Hakuna kipato.
Hakuna kipato. Ndio maana nasema tusisubiri awe mtu mzima. Tuanze akiwa mdogo.
Ellen, kwa hili kundi umeongea vizuri sana kwa kweli, kwa sababu kama atafundishwa akiwa mdogo anakuwa na huo ujuzi na anaweza pia kuuhamisha kwa mwingine na mwingine na kizazi na kizazi. Kwa hili kundi kubwa la wanawake wazalishaji ambao wako kijijini, ambao sasa hivi naweza kusema bado wanatumia mbinu za kizamani ama tuseme sijui za asili ambazo haziwapi ule uzalishaji ambao unatakiwa kuwa maradufu. Na unakuta wakati mwingine nilikuwa nasoma hata kwenye kuvuna tu chakula kingi kinapotea, wakishavuna kwenye ile process ya kuvuna chakula kinapotea, lakini pia hata wakati wa uhifadhi kinapotea. Hebu tuongee mbinu gani rahisi sasa hivi wanaweza wakafanya, ama wanaweza wakapata skills wapi, ama ujuzi wanaweza wakaupata wapi kama wanakusikiliza sasa hivi. Na pia msikilizaji wetu anaweza pia akachangia kwenye comments hapo chini, ataandika atatuandikia yeye anatamani ni mbinu gani, kwa sababu tunajua kabisa ni experts ambao wanaweza kuwa wanasikiliza pia. Wewe uko hapa Ellen.
Unajua, kwanza mimi nitajibu swali lako kwa swali. Unajua sisi tuliokuwa mjini, vijijini, kwenye ofisi tunasema kwamba mwanamke kijijini tunataka azalishe kwa wingi, akue kiuchumi. Swali, je, huyo mwanamke anataka kuzalisha kwa wingi? Tumemuuliza. Tunajua changamoto zake za uzalishaji, kwa sababu anaweza kazalisha na hicho alichonacho, je, ana soko? Na anafanya nini nayo? Unaweza ukamkuta tunamsaidia kuzalisha kwa wingi bidhaa, lakini kumbe
Hatuna mahali pa kuziuza.
asante, hana soko, hajui kuziuza na hapati faida yake. Kwa hiyo cha msingi cha kufanya ni kumhakikishia kwamba yeye anapata fursa ya kuonana na wataalamu. Mabwana shamba wapo kila mkoa.
Maafisa ugani wanaitwa?
Kuna maafisa ugani, kuna mabwana shamba, kuna kuna wataalamu hata kwenye vyuo ambavyo kwa mikoa ambapo kuna vyuo vya agriculture hivi vya nani vya
Mfano SUA Morogoro.
kwa mfano exactly SUA Morogoro. So unakuta kwamba wao wanafanya tafiti, kwa hiyo unakuwa una link nao, lakini wale ambao tayari wameshapitia, lakini pia kuwa link na wafanyabiashara wakubwa wa mazao ambao wananunua bidhaa ili wao wajifunze kufanya nini pale. Na pia tusisahau kuna SIDO. SIDO iko chini ya shirika ambalo linasaidia sana wakina mama wajasiriamali na kuwapa elimu. Wao wako chini ya Wizara ya Viwanda, Kwa hiyo wanakuwepo katika kila mkoa.
Ndio.
Tunapo link nao watajifunza masuala ya kulima bidhaa kwa usahihi, lakini pia vifungashio na jinsi ya kutafuta soko. Kwa hiyo tayari tutakuwa tunamsaidia mwanamke kumuinua katika kiuchumi. Na ni muhimu sana yule mwanamke kijijini au yule mwanamke mkulima ashirikishwe, sio kwa maneno na sio kwenye semina tu, bali awepo katika mchakato wote wa lile soko linavyokwenda. Ikienda kwenye soko kubwa, kwenye maonyesho ya kimataifa, ashirikishwe, awepo kwenye maonyesho ya kimataifa ili ajue mlaji wa ile mboga yake, mtumiaji wa lile zao lake, je, anataka kitu gani? Je, anatumia vipi? Atakapopata taarifa ya yule mtumiaji wa mwisho, basi atajua uzalishaji unatakiwa kufanyika vipi. Lakini kikubwa zaidi pia, sera ambayo tunazozitunga zisiwe kwenye madawati yetu na kwa watungaji tu.
Hilo nataka hapo. Kwa sababu wanakusikia watunga sera hapa, wanakusikiliza.
Yaani tunapo kwanza kabisa sera zikitungwa zimshirikishe yule ambaye anaitumia hiyo sera, mlengwa.
Kuanzia ngazi ya chini.
Ndio, mlengwa wa sera ni nani? Je, anasema nini? Mtumiaji wa sera ndio huyo huyo, lakini mtumiaji wa sera sio yule tu mlengwa peke yake. Mtumiaji wa sera ni kila mtu ndani na nje ya nchi. Wao wanasema nini? Na isitoshe sera ikishakuwa, na sera zetu kwa Tanzania mara nyingi ni nzuri sana. Je, tunazifahamu?
Hatuzifahamu. Kwa hiyo sera zisiishie kwa watunga sera. Sera zipanguliwe, zibadilishwe ziwe katika lugha nyepesi kwa kila mwananchi kuelewa. Chambua lugha, alafu hakikisha zinapelekwa mpaka shuleni ambapo ndio wengi walipo. Unajua, na ninaposema shule namaanisha kuanzia madarasa ya awali kwa lugha nyepesi, lakini hasa hasa darasa la kwanza mpaka la saba. Kwa sababu kila Mtanzania lazima apite darasa la kwanza mpaka la saba. Kila Mtanzania. Unaona? Kwa hiyo tunaona pale ndio elimu ya muhimu na ndio elimu ya msingi lazima kila mtu apate. Pale ndio atakapopata elimu yote yote inayohitajika, masuala ya uhifadhi wa mazingira, masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, masuala ya jinsi kujikimu huku ukiwa unaendelea kuishi na kuendelea kuangalia masuala ya tabia nchi yanavyobadilika, kwa sababu ni mlolongo ambao hautasimama, unaendelea kubadilika. Hata tukidhibiti vipi tabia nchi, mabadiliko yataendelea. Kwa hiyo kila kukicha, je, tunapata mbinu gani? Na hatutaweza kuja na mbinu mpya, na yule mtumiaji hataweza kubuni kitu kipya kwa sababu hajui hata hicho alichonacho. Unaona? Na tunasema ukimwambia mtu mfano mzuri, hujawahi kumkaribisha mtu, hajawahi kuonja pilau, alafu mwambie pika pilau, ataweza?
Kwa kweli hawezi.
Asante, nadhani umepata jibu.
Ellen, yani umeniwahi, kuna swali langu pia nilikuwa nataka nikuulize hilo la mambo ya sera, kwamba kwa namna gani sera hizi ambazo zinawekwa ama haswa tunaoilenga leo sera ya kilimo ama mipango mbalimbali ya serikali ambayo inawekwa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi zinaweza kuwa shirikishi ama zinaweza kuwashirikisha wanawake kuelewa na kutambua, especially hao ambao wako vijijini, ambao umelizungumzia vizuri sana. Nimependa pale pia ulipotaja wafanyabiashara kushirikisha ama kuwashirikisha hawa wanawake wazalishaji kwenye kutafuta kuelewa kwa picha kubwa masoko, biashara inafanyikaje na kadhalika. Ambacho pia nataka ugusie ni kwamba kuna baadhi ya wakulima hao ama kuna hao wafanyabiashara ambao nimeona hiyo trend inaendelea sasa hivi, wanafanya greenhouses, teknolojia ya kitalu nyumba. Hao kwa namna gani wanaweza kusambaza huo ujuzi kwa wanawake wengine? Kwa mfano labda ameenda kuwekeza Singida, ameenda kuwekeza Dodoma, ameenda kuwekeza Morogoro, mashamba makubwa ama greenhouses anafanya. Kuna mwanamke yule ambaye bado yeye anafanya njia zake za asili, anawezaje kusambaza huo ujuzi, Ellen?
Unajua wanaotumia greenhouses ni wale ambao wanakuwa na soko ambao tunasema consistent market, yani wana soko la kudumu.
Kabisa. Na wana teknolojia bora kabisa.
Greenhouses ipo miaka mingi. Mimi tangu nimezaliwa nimeikuta. Greenhouses na miaka mingi tayari.
Okay.
Yeah, kwa hiyo nakuta greenhouses ipo na inatumika sana nchi za nje, nchi ambazo za magharibi ambapo nchi za kaskazini ambapo kuna nyakati mbalimbali, winter and summer. Kwa hiyo greenhouses zinatumika kuotesha mboga mboga wakati wa winter.
Ambao ndio imeanza anza kwetu sisi.
Kwetu sisi tunaleta technology, lakini ukiangalia sisi Tanzania Mungu ametubariki, tuna summer throughout the year. Yani sisi tunaweza tukavuna.
Yeah.
Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya ni viwili. Aidha greenhouse kama kwa ajili ya kuhakikisha unaotesha ile mboga yako au bidhaa yako mwaka mzima, kwa sababu unavuna huku huku unaotesha nyingine kitalu kingine, kwa hiyo inakuwa ni supply ya mwaka mzima. Huyo unatakiwa kumlink na mwenye soko. Sasa nitakuja kwenye kitu kimoja. Tukumbuke kwamba yule mwanamke ambaye yuko kijijini kama hajapata elimu ya kutosha na upeo wa kutosha wa kulink bidhaa yake, taaluma yake ya kusimamia ile greenhouse na mtumiaji ambaye ni soko, kwa sababu hapa kuna vitu vitatu. Kuna anayelima, kuna anayenunua na kuexport, na kuna yule anayetumia huko mwishoni.
Ndio.
Unaona? Sasa yeye ana chain gani? Kwa hiyo kila mmoja asimame katika taaluma yake. Na kwenye biashara namna hiyo utakuta anaye make the most ni yule middleman ambaye ndio anayenunua kwa mkulima, anauza kwa yule the third party ambaye ataipeleka sokoni. Unaona? Kwa hiyo hapo cha msingi kubenefit ni kuhakikisha kwamba anapata taarifa zote na akijua ardhi inatakiwa kuweka kitu gani, kwa sababu hata mahindi tunayovuna, unajua sio kila mahindi, sio mahindi yote unaweza ukauza nchi za jirani hata kama South Africa, kwa sababu ile mbegu ya mahindi watakachopima hawataangalia ukubwa wa size peke yake, wataangalia na moisture kiasi gani.
Kuna vitu vingi sana ambavyo wanaviangalia hapo.
Sana. Content yake, starch yake, lakini hata moisture. Is it super dry? Is it there's what content of moisture? Na mchele vile vile. Sasa sisi tunapolima, je, tunajua hiyo technology kwamba lazima kuna kupima moisture, yani unyevu unyevu kwenye ile mbegu? Hatujui. Sisi tunalima tu, tunavuna gunia kadhaa za mahindi kwa mwanamke wa kawaida. Kwa hiyo ndio maana tunasema peleka shuleni. Na hiyo ndio hata masuala ya greenhouse atajifunza shuleni.
Shuleni.
Unaona? Kwa hiyo hivyo vitu
Hawezi kusema kwamba amekuja nimeona mtu anafanya kitalu niende angalau nikaibe ujuzi kidogo, anafanyaje, kuna nini hapo kinaendelea.
hapo nimependa hilo swali. Naomba hapa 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 kwa sababu nafanya kazi sana na wanawake wajasiriamali, eh?
Ndio.
Kitu kikubwa cha kwanza, usikopi kwa mwenzio. Jamani, naomba wasikilizaji mtambue hilo, kwa sababu mwenzio anachokifanya hujui amepata taaluma gani, ana soko gani na anafanya nini. Ukimwona mwenzako kafanya kitu na anafanyikiwa, usidhani utakapomkopi na wewe utafanyikiwa. Hapana. Utakapomgeza utafanikiwa? Hapana, kwa sababu yeye ana watu wake, ana soko lake, ana kila kitu chake ambayo tayari ametengeneza ule mlolongo wote. Kwa hiyo ni lazima sana kujitafutia mwenyewe, kutafuta, fanya kautafiti kadogo au fuatilia mwenyewe soko lako likoje, unganisha soko ya bidhaa yako na bidhaa yako na angalia quality ya bidhaa yako ikoje, alafu ndio sasa ujaribu.
Hata ujuzi tu jamani, anifundishe umefanyaje mwenzangu, umewezaje?
Unajua binafsi mimi wanaonaje, kwa mfano kuna mtu anauza, let's say mtu anauza achali, analima mahindi, analima maembe, anauza achali.
Yeah.
Kwa nini wewe usifanye biashara yako, yeye akalima mahindi alafu wewe ukamtengenezea vifungashio ukamuuzia?
Ndio.
Huoni kwamba tayari mnatengeneza soko kabisa?
Mna match, mnatengeneza soko.
Lakini yeye ana mashamba ya maembe na mimi nitakuwa na mashamba ya maembe. Unajua kwenye surplus inatokea nini? Ikiwa vitu ni mmevuna wengi kwa wakati mmoja, tatizo linakuja moja, mfumuko wa bei utakuwepo baadaye, lakini wakati mnapovuna kitakachotokea bei itashuka sana.
Kwa sababu vitakuwa vingi sokoni.
Asante.
Nakumbuka niliwahi kulima matikiti ikatokea hivi.
Ndio umeona eh?
Nilikopi.
Asante. Kwa hiyo na mfano halisi kabisa. Kwa hiyo kukopi hapana. Ukiona mwanzo anafanya, na kwenye ujasiriamali, unajua somo la ujasiriamali wengi tunafikiria ni kununua na kuuza. Ujasiriamali tafsiri yake na somo hilo lilipo duniani kote ni kutatua changamoto kwenye jamii kwa kutengeneza faida ndani ya pochi yako. Ndio ujasiriamali.
Nini kifanyike ili kuamsha hiyo ari, ili wabunifu wawe wengi zaidi, especially kwenye hili eneo la teknolojia? Umesema tunaweza kuanzia shuleni, kwenye ngazi ya chini kabisa, mtoto akiwa mdogo mpaka anapokuwa, hasa kwenye eneo la teknolojia.
Unajua kitu kikubwa ni kuwaweka wanawake pamoja na kuwashindanisha wenyewe kwa wenyewe, wao wenyewe waanze kuona mwenzake anafanya nini, sekta nyingine wanafanya nini, lakini kuwapa fursa ya kuangalia dunia, kwa sababu sisi dunia ni kijiji siku hizi, eh. Kwa hiyo mnachokifanya Afrika, lakini ukaenda ukaangalia Amerika ya Kusini ambao hali ya hewa inafanana na ya Afrika, wenzetu wamefanya nini, lakini twende tukaangalia India, wenzetu wamefanya nini. Hiyo inasaidia mwanamke kuangalia kule wamefanya nini na kuiadapt katika mfumo wake wa ndani ya nchi yake.
Kwa kutengeneza programu mbalimbali.
Yes, programu mbalimbali, lakini pia ushirikishwaji, eh? Kwa sababu watunga sera wana bahati sana ya kutembelea nchi mbalimbali, kwa sababu unajua tuangalie sera ya nchi inatokana na nini?
Ndio.
Kwanza kabisa inatokana na mashirika ya kimataifa, United Nations ndio wakiamua, Umoja wa Mataifa wakikutana nchi fulani kule wakakaa wakasema sasa nchi zote lazima zichukue na ziweke katika sera yao kwa kila nchi. Kwa nini wanawake hawa ambao ndio watumiaji wa hii sera, walaji wa ile sera, na tuweka kwenye parantesi, wasiwepo nawe katika zile jukwaa kubwa wakasikiliza wenzao wanafanya nini? Itawafungua masikio, macho na kufanya hata waweze kuwa wabunifu. Lakini huwezi kuwa mbunifu kama huoni fursa zilizopo, kama huoni wengine wanafanya nini, kwa sababu haujui ukitoka hapa unafanya nini, hujaona. Lazima kuona, kufungua macho, tufungue pazia ya maisha, watu watoke katika mazingira yao waende kwingine. Nitakupa mfano. Mimi nimeenda sana mara nyingi kijijini, nafanya kazi na vijana na watoto. Unamuuliza mwanafunzi wa darasa la 7 na mwingine wa kidato cha 3, unataka kuwa nani katika maisha? Yeye anawaza kuwa nesi, mwalimu. Lakini hataki kuwa mkulima kwa sababu anaona dhiki wazazi wake na bibi zake wanaipata.
Wanayopitia.
Unaona eh? Sasa unamwambia, je, unataka kuwa mwandishi wa habari? Je, unataka kuwa daktari? Je, unataka kusimamia miradi? Eh? Hakwambia hiyo ndio nini? Hana exposure. Usipokuwa na exposure huwezi kubuni hata career. Mfano mwingine mzuri yenye solution, yenye results. Nimepeleka watoto wa shule ya msingi Yombo Kilakala, wakatembelea benki moja hapa Dar es Salaam kama miaka 5 iliyopita. Wale watoto wa darasa la 6 na la 7 walikuwa wanataka kuwa mwanajeshi, nesi, mwalimu. Basi by the time tumeenda benki, wakatembezwa kwa hisani ya hiyo benki. Wametoka pale baada ya masaa 2, wamesema mimi nataka kuwa meneja wa benki. Mimi nataka kuwa mhesabu pesa, mimi nataka kuwa mfanyabiashara, nimiliki hii pesa niliyoiona hapa. Unaona? Unaona tayari shift.
Ya mindset haraka sana kwa muda mfupi.
Masaa 2 tu. Lakini watoto wamebadilika. Na isitoshe walikuwa hawajai kutoka Temeke wakaingia Dar es Salaam mjini. Maana hiyo benki ilikuwa katikati ya jiji. Hawajawahi kufika, wanauliza hivi tuko Dar es Salaam au tuko nje ya Dar es Salaam? Mkoa huu huu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunasema huwezi kuwa mbunifu kama haujaona fursa zilizopo, kama haujafungua upeo wako wa akili, wa macho, wa taswira zote zilizopo.
Asante Helen. Yaani kitu ambacho nimekigrab kutoka kwako, kunaweza nimekichukua kutoka kwako. Kwanza ni sera shirikishi, ziwahusishe kuanzia ngazi ya chini wanawake, ziwashirikishe kwa sababu wao ndio walaji wakubwa, lakini pia
Lakini pia upeo, yani wawe na exposure.
exposure.
Tumesema pamoja exposure. Hiyo muhimu sana katika kila sekta, na exposure ianze wakiwa wadogo. Unajua mtoto ana ubongo unatengenezwa mpaka miaka 21 mpaka 25. Kuanzia 21 mpaka 25 ndo anakuwa sasa mtu anakamilisha yeye ni nani. Lakini identity yake akiwa mdogo mpaka miaka 5 anatafuta identity. Miaka 5 kwenda mpaka 15 sasa anajikamilisha. 15 mpaka 21 anajitafuta, mimi ninakuwa wapi katika ulimwengu huu wa watu wote naoishi. Lakini 21 mpaka 25 ndo anasimama. Unaona, ndo anawiva, anapevuka kabisa katika kujitambua yeye ni nani. Kwa hiyo tunasema mtoto lazima afundishwe masuala yote ya ubunifu akiwa mdogo, anapojifunza kuchora, anapojifunza kutengeneza vitu vidogo vidogo kwa mikono yake, pale ndio ubunifu unapomfungua. Ndio maana watu wanakwambia wazungu tunasemaga kwenye mkienda nursery school utasikia kwamba oh, build a castle, what about this dolly, unaona who do you want to be? Lakini who do you want to be hujaona zaidi ya shamba.
Na ndio maana Tanzania Adapts iko hapa kutafuta our own local solution, na umeziongelea vizuri kabisa. Exposure, sera huanza kukiwa katika ngazi ya chini kabisa, mtu akiwa mdogo. Asante sana Helen.
Karibu sana. Na kutafuta local solution based on learning from outsiders. Kwa sababu nakuta kwamba hata watunga sera hata kwenye masuala mengine hata ya elimu wapi wapi, naona kwamba tunasema tufanye vya kwetu kivyetu vyetu. Binafsi nasema usipoona vya wenzako hauwezi kufanya vya kwetu vyetu vyetu. Utakuwa una compare na nani? Unajuaje hiki kinafanyika? Alafu Amerika huwezi ukavumbua mara mbili, imeshavumbuliwa. Hakuna kitu kipya duniani.
Nashukuru sana Ellen Otaru-Okoedion. Leo kwenye Tanzania Adapts umetufungua macho sana, na tulikuwa tukiangazia kabisa kwa namna gani teknolojia ama kwa namna gani tunaweza tukaongeza uzalishaji wa mazao ya chakula. Asante Ellen.
Asante sana.
Sawa, endelea kusubscribe msikilizaji, na tutakutana wakati mwingine kwenye podcast yetu. Mimi ni Marygoreth Richard na hii ni Tanzania Adapts. Subscribe kwenye YouTube ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata kipindi chetu mara tu tutakapokiupload. Kwa heri.
Tanzania Adapts Podcast.